Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Kutokea juzi tulianza tafsiri yetu Suratul Fatiha na tukapata faida kadhaa katika Suratul Fatiha. Lakini jana lilizuka swali katika darasa ya jioni, je, bismillah katika Suratul Fatiha ni aya? Jibu lake ndiyo, ni aya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kasema hivyo. Tulipotoka pale jana tukasoma sura zinaitwa Muawidhatain, ulinzi wa sampuli mbili. Ulinzi wenyewe na qul a'udhu birabbil falaq. Tukisema falaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa qul, jilinde, a'udhu birabbi, sema ninajilinda kwa mlezi, alfalaq. Tafsiri ya mwanzo Sheikh Nasr, falaq ni nini? Sheikh Nasr anatuambia falaq ni asubuhi. Farida yupo? Yupo wapi Farida? Farida, wewe umekaa huko?
Nakusikiliza Naam.
Haya, hatudili na wewe. Wewe nieleze hapo. Falaq tafsiri ya pili ni nini?
Basi nishaingia darasa, basi kama nusu saa hivi nitafika.
Subira. Falaq ni nini? Ashura. Falaq ni nini? Zaifa. Falaq ni nini? Ni nyumba motoni. Tafsiri ya tatu falaq, Sheikh Fadhili, shimo. Tafsiri ya mwisho Sheikh Yusuf, falaq ni darasa jana ulichelewa. Shabas Hatam, viumbe. Ndio tafsiri ya kwanza kabisa. Falaq ni viumbe, kwamba Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake ajikinge na shari ya viumbe. Sasa tahadhari tunaoipata, hakuna mtu wa kuogopewa kama mtu wako wa karibu. Mtu wa karibu kaa naye kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Watu wa balagha wanasema khaf aduwaka awwala marra, ukiambiwa mtu ni adui muogope mara moja, lakini wakhaf sadiqaka alfa marra, lakini ukiambiwa mtu ni rafiki muogope mara 1000 rafiki. Fa innahu ya'lamaka dharra, rafiki anatambua, anaweza akakumalizaje. Sasa wachawi wana tabia ya kuwadanga watu, kucha zao, nywele zao, nyayo zao, sauti zao. Itakiwa mambo yako baadhi yawe private. Waweza ukaingia katika period, unaona ni vitu vichafu naenda kutupa katika dustbin, lakini mwenzio akavifanyia kazi na akakutengeneza. Unaweza ukauliza narogwa na nini? Unacho. So wachawi huchezea vismati vya watu. Unafanya naye kazi, mshahara wenu ni mmoja, lakini kama ni mchawi basi yale mambo ya kichawi yamemkalia mbele kudhuru tu. Kwa hiyo nataka kile kismati chako achukue, wenyewe wanaita nyota, akuzime wewe, mambo yake yapitie mgongoni mwako. Na kwa wachawi hilo si haba. Ndio pale unapoona ukilala unaweseka, nyama zinacheza, wasiwasi wa sampuli mbalimbali. Na akiona haichukuliki kwa urahisi, kwa sababu wachawi wana roho mbaya kwa kula nyama mbichi, ndio pale huamua kukuua kabisa. Ndio unaanza kupata maumivu ya kichwa, sumu za uchawi, unaanza kupata maumivu ya mwili, mwisho kabisa unasikia bwana kaumwa tu, alikuwa anaumwa, anapimwa, hakijulikani kinachomuuma, mara kafa. Na mchawi hana nembo. Waweza ukamwona mtu msafi, unaona kaendelea, uzungu mwingi ofisini, lakini kila mmoja ana asili ya kwao. Yule unayemwamini ndo anayekupiga sasa. Ikiwa mke anaweza akamroga mume, mume akamroga mke, vipi wewe na mtu tu mmekutana sehemu ya kazini? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafasiri ya jana, Allah akamwambia qul, sema hivi, a'udhu birabbil falaq, ninajilinda na shari ya viumbe wote. So viumbe ni wazito, mzaniaye siye na inayosema ndiye siye, yani mambo kizungumkuti hatari. Sasa kima cha chini, Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kunyolewa zile nywele zake zikaonekana wakati mtu anaziendea mbio, alienda kumtengeneza kupitia zile zile nywele zake. Mimi mara nyingi watu huniona mkuda saa nyingine, kwa sababu utamkuta mke ataomba kusuka, naomba fulani anisuka, mbia hakuna. Sasa si mwanamke, si ananisuka tu. Najua mimi mambo mengi sana. Kuna binti alipita hapa muda si mrefu, mmeona zile vurugu zake. Alipoolewa tu kapigwa kipapai cha uchizi. Sasa haiendi hivi, kuna kitu kimedangwa ndani yake. Sasa ikiwa watu wamemdanga Mtume nywele zake na wakazipiga mafundo mangapi? Ha? Salma, mafundo mangapi? Mtume kafungwa mafundo mangapi? 7. La 8 la kwako sasa. Mafundo 11. Na alomtengeneza ni mwanamke mwanaume? Basi kwa kawaida uchawi wa mwanamke unapawa sana. Uchawi wa mwanamke una hatari zake. Mafundo 11, ndo maana sura hizi mbili zote ziko aya 11 ukizijumlisha. Moja ina aya 6, nyingine 5. Kwa hiyo kila aya ilikuwa likifunguka kila fundo. Uchawi uliozidi kwa wanawake leo, na siuelezei ulivyo, maana kujifunza makosa, ni wanaume kujishindwa hasa kwenye mambo ya ukewenza. Watu huchanganyana changanyana tu, huendeana mbio, chuki inakuwa huku, chuki inakuwa kule, watu wanarogana. Kwa hiyo siku hizi kwa uroho wa maisha, hata wanawake na majuba yao na manini wanatafuta sehemu zenye ndumba wajiweke sawa sawa. Sasa jana faida tulioipata, tulimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yataawadh, akijikinga na macho ya majini na binadamu, na akijikinga mwenyewe tu physical kupitia hivyo. Kama tulivyoona sura zile ni tiba, lakini faida moja tuliiacha, Suratul Fatiha, na yenyewe pia vile vile ni tiba ya maradhi yote, pia unaweza ukaisoma na ukatabana vile vile. Leo tunasoma Suratu Ikhlas. Ukisema Suratu Ikhlas ni qul huwallahu ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Naanza kusoma sura hii. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani.
Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Qul, sema ewe Muhammad, huwallahu ahadun, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ikija lugha ya Kiarabu ahadun ni tofauti na ukisema qul huwallahu wahidun. Ukisema wahidun itaingia thaniyan, thalithan, lakini ikisema ahadun maana yake hii ahad ni mpweke, hakuna mbili yake wala tatu yake. Ukisema qul huwallahu ahad. Sura hii tunaoisoma, kabla ya kumaliza tafsiri yake, ina mambo mengi. Jambo la kwanza, sura hii biakmalihi, kwa ukamilifu wake, imechukua sehemu kubwa ya tauhidi kuliko sehemu nyingine iliyobakia kwenye Qur'an. Na sababu ya kuja sura hii, washirikina wa Maka baada ya kuona mambo mengi ya kidini, Mwenyezi Mungu mara kafanya hivi, mara kawanusuru hawa, mara mtume kachukua mchanga akautupa ukapasua washirikina macho, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mpaka Mungu akamwambia, wala hujatupa mchanga kipindi unatupa ule mchanga, lakini Mungu ndo aliotupa ule mchanga we kama sababu. Wakaona utendaji wa Mungu wa miujiza, na wakaona yale masanamu yao 360 hayafanyi kitu. Muhammad ananusuriwa, akiomba dua zinakubaliwa, masahaba wanazidi imani, mpaka akafikia stage sasa kumjaji, kumhoji Mungu, na haya ni makosa. Ukitaka kumjua Mungu ni mkubwa, usifikirie Mungu yukoje, umbile lake, unakufuru. Itakiwa uangalie makhluqatillah, vile vitu alivyoviumba. Hapo akamuuliza Mtume ambaye sif lana rabbak, hebu tunakuomba utupe sifa za huyu Mungu wako Muhammad. Ni mrefu, ni mfupi, ana rangi gani, ana watoto, hana, ni mke au ni mume? Hii ndo ikawa sababu ya kushuka Suratu Ikhlas. Sababu ya kushuka zile mbili kule tulisema ni kurogwa Mtume, sawa. Sababu ya kushuka hii ni baada ya watu kumtaka Mungu abainishe, kumtaka Mtume abainishe sifa za Mola wake, ndo ikaja ikasema qul, si wamekuuliza basi waambie, sema huwa Allahu ahadun, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni mpweke, hana mshirika. Kama haitoshi, Allahu samad, yeye ndo anayekusudiwa kwa mambo yote, kwa haja zote. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndo anayekusudiwa kwa kila jambo, haja zote yeye. Kama haitoshi, lam yalid, si mnataka kumjua, basi hajazaa. Walam yulad, wala hajazaliwa. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa. Na kama haitoshi, walam yakul lahu, wala hakukuwa kwake yeye kufuwan, kufanana, mfano, ahadun, na yoyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana mfano na yoyote. Mabwana, Mwenyezi Mungu sio jurm, sio jurm. Maana ya jurm ni kitu cha kushikika hivi, sawa eh?
Pia usilete hisia hizo, sio jurmu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote na ni msikivu na ni muoni. Mwenyezi Mungu ana macho, Mwenyezi Mungu ana mdomo, Mwenyezi Mungu ana masikio, ana mikono kwa ule utendaji wake. Lakini mikono ya Mungu si kama ya mimi na wewe. Tabarakalladhi biyadihi lmulku, amezidi kheri Mwenyezi Mungu ambaye mkononi mwake au mikononi mwake mna ufalme. Sasa mbona ana mikono? Mtu anatasawar labda yupo kama mfano wa sisi. Mchina akitengeneza hiyo feni si lazima afanane na feni, sawa? Mtu akiunda gari si kwamba na yeye anafanana na nini na gari. Kwa hiyo chanzo cha kushuka sura hii ni hivyo, na sura hii uzito wake ukiisoma mara tatu ni sawa umesoma msahafu mzima. Wanasema baadhi ya sahaba walikuwa wakimgombania binti wa Mtume Muhammad, Sayyida Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamna shida, basi kwa sababu mmegombania, basi kila mmoja asome Qur'ani nzima, alafu mkishaisoma hiyo Qur'ani basi kwa haraka atakayemaliza mwanzo nitampa. Watu wakaanza bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi. Sasa Sayyidina Uthmani ni mtaalamu mwepesi wa kusoma Qur'an, ameitwa Dhinnurain.
Darasa.
Sayyidina Uthmani, masahaba zile sifa am za pamoja walikuwa nazo, lakini kila mmoja alikuwa na sifa khusus khasu yake. Miongoni mwa sifa za khas za Sayyidina Ali alikuwa na nguvu na alikuwa na elimu. Lakini miongoni mwa sifa ya Sayyidina Abubakar alikuwa na imani kubwa. Sifa ya Sayyidina Umar khas alikuwa na haraka na pupa juu ya mambo ya kheri, alikuwa kitu al-Faruq, yani hachanganyi haki na batili, one time kisha kushughulikia. Lakini Sayyidina Uthman khasu yake kwanza alikuwa ni mwenye haya sana, ana aibu. Lakini khasu ya pili ameitwa Dhinnurain, mwenye nuru mbili. Nuru ya mwanzo amebahatika kuoa mabinti wawili wa Mtume Muhammad. Nuru ya pili alikuwa ni mtaalamu, ana hifdhi kubwa ya Qur'an kuliko wenzie wote. Sasa nani atamshinda Uthman? Watu wakaanza kusoma, wanasoma, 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 lakini Sayyidina Ali kasoma kidogo tu akasema sadaqallahu alazim. Asema mimi nishamaliza Qur'ani, hata dakika moja haijaisha. Umemalizaje wewe? Asema hebu jamani, hebu ambia nirudie tena, mimi naweza kumaliza ndani ya dakika 5 mara 10. Akaulizwa umemalizaje? Asema umesema atakayesoma Qul huwallahu mara tatu ni sawa amesoma msahafu mzima, mimi nimepitia njia hiyo tu. Basi akawa mshindi ndo yeye Sayyidina Ali. Yuko mtu mmoja alijitetea mbele ya watu wa korofi na hii Qul huwallahu ahad. Mtu huyu anaitwa Abul Yazid Bastami, ilikuwa nchi ya Iraq. Amelala usiku, akaja mtu akamnadia, inna lailatin idi nasara, leo ni mkesha wa Wakristo, kwa hiyo nenda katangaze dini, pengine wakapata hidaya. Wanasema faqama, akasimama, fayatawadha, akachukua udhu vizuri, wadakhala fi diri nasara, akaenda mpaka kanisani. Wakati yuko pale kanisani, yule kiongozi akamuona, akawa ana sita sita kuendeleza ile ibada, na wale wakamwambia, ya abatana walimadha la tatakallam, kiongozi wetu mbona huendelezi misa hii? Akamwambia, kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun, Natamani niendelee, lakini hapa kuna Muislamu kaingia hapa, kumtizama hana zile athari za Uislamu, ndio kakurupuka tu na meshuka yake kaingia huko, anakimbilia watu waongoke. Wakamuuliza, kaifa araftahu, asa wewe umemjuaje? Annahu rajulun muhammadiyun, kwamba huyu ni Muislamu. Akasema rajulun muhammadiyun. Sikilizeni hapa watu wa Muhammad mimi nawajua. Anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud. Waislamu ukiwatizama usoni mwao wana alama fulani fulani kwa sababu ya kusujudu, kwa sababu ya kusali, wanakuwa na sijida. Sasa Mtume akaulizwa, kaifa ta'rifu ummataka yauma alqiyama, umma wako utautambuaje siku ya Kiyama? Katika kitabu hichi Bulughul Marami asema, inna ummati, ama umati wangu, yatuna yauma alqiyama ghurra, utaletwa siku ya Kiyama kwangu wakiwa wanawakawaka, min athari alwudhu, zile sehemu walizokuwa wakichukua chukua udhu zitakuwa zinawaka siku hiyo. Ina maana yule mtu ambaye hasali hachukui udhu, Mtume hatomjua. Siku hizo nasoma hadithi hii, shekhe wangu mmoja wakati ananisomesha anasema hivi, unajua tariku sala mal'un, anayeacha sala amelaaniwa na atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa nguruwe mweusi. Kwa hiyo kama mkeo hasali, unarudi na ukakaa juu yake, hujaoneshwa tu kwa sababu una macho ya nyanya, lakini ungedhihirishiwa, ungekimbia, ungejiona umekaa juu ya nguruwe mweusi. Na hata hapa kina mama, utakuwa umekaa umehagiana na mume wako tariku sala, lakini huyo ni nguruwe mweusi. Na haya maneno tuambiane mapema, asoswali hana fungu katika Uislamu, kwa sababu kuna baadhi ya ibada tunaweza tukapeana uwakala. Mama hawezi kwenda hija, unaweza ukamhijia. Hii saumu ya Ramadhani, mtu kafa hajamaliza, Mtume anasema sama waliyuhu, afungiwe na jamaa yake wa karibu, mlipie baba yako deni la saumu. Lakini ama jambo la sala ili halina uwakala, midamu akili yako iko sawa, hujafa, hata uwe ndani ya shimo la choo, hakuna dharura ya kuacha sala. Adharu salati ithnani, nyuzuru za sala ni mbili tu na hazizuilii kusali. Annaumu wanisyan, kulala usingizi utakapoamka tu swali, usahau utakapokumbuka swali. Na ile swala ulioiacha kipindi kile unahesabika we kafiri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu uhai wao utaonekana makafiri makafiri, hapa Waislamu Waislamu. Kwa hiyo jambo la sala ni jambo la kuweka mbele kuliko lolote. Hasa wanawake ni wazito sana wa kutekeleza ibada ya sala. Mwanamke sala inatakiwa pakiadhiniwa, wala usisubiri mpaka watu wakakimu. Na mwanamke ukiwa ndani ya sala itakiwa ile stara yako iwe madhubuti zaidi kuliko ilivyokuwa nje ya sala. Mwanamke nyayo zake zikionekana, sala yake inakuwa mashakani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema nitawatambua kwa alama za kusali. Akasema basi wewe Muislamu, ukhruju min huna, tunakuomba utoke hapa kanisani kwetu tufanye ibada. Yule bwana akasema wallahi lan nakhruja, napa sitoki, hata yahkuma Allahu baini wa bainakum, mpaka Mungu atakapohukumu kati ya mimi na nyinyi, wa huwa ahkamul hakimin, na Mungu ndo muamuzi. Ikabidi atake kumuua, akamwambia basi kama unang'ang'ania hapa, sanwajihi ilaika asila, tunaomba tukuulize maswali, ukiajibu tutakuacha, ukishindwa Takhruju baina aidina mahmulan qatila, takutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande kwa sababu hujaitwa. Sasa miongoni mwa maswali mengi yaliyoulizwa, moja ni hili, man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, ni yupi mmoja asiokuwa na apili yake? Akasema qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo leo sababu ya sura yetu fupi yenye aya 4 inakuja kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kumjua yukoje. Mabwana, shirki iko ya aina nne. Shirki ya kwanza ni kumfanyia Mungu pamoja na miungu mingine. Shirki ya pili ni kuitakidi kuna vitu vinafanya badala ya Mwenyezi Mungu. Kifupi ziko za aina nne. Kwa hiyo Muislamu ajue masala ya tauhid kwa ukamilifu wake, miongoni mwayo ajue Suratu Ikhlas, useme kabisa Mungu ni mmoja, hana mshirika, hajazaa, hajazaliwa. Lakini hapa Allahu Samad, haja zako zote umkusudie yeye. Mtume anatuambia wa idha saalta fasalillah, kitaka kuomba hebu kamuombe Mungu. Wa idha staanta fasta'in billah, kitaka msaada mtake msaada Mungu. Mwingine anaomba msaada kwa kuhongwa. Mwili mzima una wanaume sita. Kuna mwanaume kazi yake kumpa hela za kusuka tu, zitakukosti hizo, vya bure vinagharimu. Kuna mwanaume mwingine kwa ajili ya kutiatia hina na hata wavocha yupo, yani msaada wake ni mabwana mabwana mabwana, ambayo hayafai. Kwa hiyo yeye Allahu Samad, Mungu ndo mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Baada ya kuyasema hayo, leo somo letu la Qur'ani litaishia hapo. Kesho tutaingia sura nyingine. Bila kuchukua wakati sana, shafika saa 8:07, nitasoma vitabu vingine hadithi moja moja kwa ajili ya kusikiliza. Kitabu chetu tuanze kwanza kitabu cha Bulughul Maram, Sheikh Fadhili akitufungulia mambo ya somo kwenye Riyadh hapo. Kitabu cha Bulughul Marami, hadithi ya leo inasema hivi. Leo tutapata maswali kama matano. Tutapata maswali kuhusiana na funga kama matano. Anasema wa an Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Mtume hivi, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, muttafaqun alayhi. Watu wataendelea kuwemo ndani ya kheri, lakini kama watakuwa wanawahisha kufuturu. Kufuturu ni jambo itakiwa liwe mapema, wala si kheri kuchelewesha futari. Walitirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi anasema ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, wanaopendeza kwangu mimi katika waja ni wale wanaofanya haraka kufuturu. Yani ukitaka Mungu akupende sio mpaka adhana zimeisha hata kinywa hujafungua. Kufuturu si lazima ukae kwenye mswala ukapiga mpaka ukashiba, ile kufungua kinywa tu. Ndio maana Mtume anasema fa idha adbara hahuna wa hahuna faqad aftara as-saim. Ukiona tu kiza kishaingia hapa kimeingia hapa, alofunga tayari ashafungua tena sasa. Kwa hiyo sio vizuri kuchelewesha muda wa kufutari. Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas naye anasema tasaharu, muwe mna tabia ya kula daku.
Fa inna fi suhuri barakatan, pale kwenye daku pana baraka, na ukisikia sehemu ina baraka na we tia dua zako pale. Ukiona upo kwenye daku tena, muttafaqun alayhi. Kuna mwingine anasema mimi kula usiku kibarua. Kula hata tende mbili au kunywa hata funda ya maji pale, lakini isipite hivi hivi daku, upata chochote, kuna fadhila kubwa sana. Alafu pale omba dua yako. Na tofauti ya sisi na nyumati zilizopita, kinachotubagua sisi tumepata fursa ya kula daku, wenzetu walikuwa hawajapewa jambo hilo. Wa Salman bin Amir Adh-Dhibiji radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, sehemu nyingine Mtume anasema hivi, idha aftara ahadukum, mmoja wenu sasa muda ushafika, anapotaka kufuturu, falyuftir ala tamrin, aanze na tende. Umesikia we jana uloanza na maembe? Mtu akitaka kufuturu sunna, anza na tende bwana. Yaani kuna vithawabu vingine wala hatutakiwi kuviacha. Yaani hii Ramadhani takiwa unakaba mpaka penalty, kila kona uachi. Wewe utafuta muogo, muogo wenyewe mchungu huo. Anza na tende, falyuftir ala tamrin fa in lam yajid, ikiwa hukupata tende. Maana kuna watu wananongwa. Tulienda kule Tanga tukasema mwanaume akifanya mambo matano mke wake atampenda. Tukasema jambo la mwanzo awe romantiki, jambo la pili awe mkarimu, jambo la tatu awe msafi, na jambo la nne na la tano. Mzee mmoja aliposhikilia, maana tulivyosema awe msafi, apake perfume vizuri, akikumbatiwa anukie nukie, basi mzee kakimbilia kule mwisho, ambia sasa kama hiyo perfume sina nitafanyaje? Hiyo si jambo la kusema, na usafi sio perfume peke yake. Anna atyaba alma, anna atyaba tib alma, manukato mazuri ni maji. Fa in lam yajid, ikiwa mtu hakupata tende ya kuftari, falyuftir ala ma'in, basi anywe maji, fa innahu tahur. Na ukitumia maji, maji huwa ni masafi. Lakini kama na maji hayapo, basi hauambiwi kwamba bwana sasa kupitia jambo hili itabidi wewe bwana ukinywa juisi saumu hauna, unayo saumu. Hadithi mbili za mwisho siongezi, ili muulize maswali matatu au matano. Hadithi inasema kutoka kwa Mtume, man lam yada qawlu zur, na hii inatuhusu, wal amalu bihi wal jahl, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Yule mtu ambaye hajaacha mambo ya kijinga, yule mtu ambaye hajaacha kudanganya, amefunga lakini muongo kama nini, msengenyi kama nini, basi Mungu hana haja na mtu huyo kushinda njaa bure, kukaa na kiu bure. Hiyo saumu Mungu apokei. Sheria za saumu zinasema mmoja wenu akiwa amefunga haruhusiwi kukasirika wala kutukanana. Na akija mtu akikupiga usimpige, mwambie inni saimun, ni sunna. Hebu semeni inni saimun. Mtu akija kwenye saumu akakupiga, itakiwa mwambie nimefunga. Na wala usimwambie shekhe, ngoja nikifuturu tutaonana. Usimwambie hivi, mwambie nimefunga mutlaqun. Sasa kwa statement hii, hata hivi vitoto hivi vinakosa, na vitoto lazima vifinywe, lakini inapendeza ule mchana wa Ramadhani watoto msiwapige, ili waihisi ile rahma ya Ramadhani. Tusubiri tukifuturu kwa watoto, mwite hem, njoo hapa baba, sasa unakumbuka mchana ulichokifanya pale Pale mtoto ukamtia adabu, kwa sababu bakora kwa mtoto ni kama kumwagilizia maji shambani ili asiharibike. Lakini sio na saumu yako piga mtoto, tukana wewe. Mtu aliofunga hatakiwi hata kauli chafu chafu. Tumefahamiana vizuri eh? Kauli chafu chafu kwa mtu aliofunga hazitakiwi. Hadithi ya mwisho, kwa sababu ni ngumu, ngoja niiseme. Wa Aisha radhiyallahu anha, hii ngumu, ngoja niiseme. Mama Aisha anasema qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu lake, yuqabbilu wa huwa saim. Sikilizeni maneno hayo. Alikuwa Mtume yuqabbilu wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saimun. Maneno mawili haya yanatuhusu eh. Mtume bwana alikuwa akibusu, yani akimbusu mke wake au wake zake huku amefunga. Sijamaliza, sije ukatoka mbio hapa kumbe hili halina neno, lina neno hilo. Busu la mke, mabusu yako mengi. Unaweza ukambusu mama, ukambusu shekhe, rafiki yako, si ndio hivyo eh? Lakini zinatofautiana namna ya kubusu. Haya, lile busu la mke ndo la kumbusiana na msela mwenzio eh? Hebu nenda kambusu msela mwenzio vile unavyombusu mkeo, uone nini kitakachotokea hapo. Kwa hiyo Mtume alikuwa yeye akikisi kwa lugha nzuri eh? Alikuwa akikisi, lakini pia alikuwa akihug, alikuwa anafanya kiss na hug, yani alikuwa akikisi na kukumbatia wake zake. Lakini hadithi ikaendelea, walakinahu, lakini yeye amlakukum liirbihi muttafaqun alayhi wallafdhu lilmuslim. Lakini yeye alikuwa, Mungu alivyomuumba matirio yake, ana uwezo wa kuzuia zile hisia zake. Sawa. Sisi wanawachuoni wanasema ili tusije tukaharibu saumu zetu, imetokea dharura utaka kumkisi mwenzio, basi mkiri ile kwa ishara. Najua ile kwa ishara. Baadaye nasikia Sheikh hata hiyo eh? Baadaye umeona eh? Sio saumu itaharibika hapo. Baada ya kuyasema hayo, tutoe maswali matatu. Cho kitabu cha Riadha hata msifungue basi, imetosha. Najua kuna wagonjwa wanatusubiri, na leo tunaanza rasmi darsa msikitini. Kwa hiyo swali la mwanzo linasemaje? Siogope, uliza swali upate kuelewa. Sheikh Yusuf, nasemaje? Uliza ili watu wapate faida. Sheikh Nasr, upo au inapiga kelele haieleweki fresh?
Naam, hivyo kwa namna fulani ina distortion fulani.
Bosi bora tutumie hapa. Sasa ndio maana naona mmepata usingizi tu.
Nataka nikuulize katika hiyo hadithi kumalizia na swali katika hiyo hadithi ya mwisho.
Hii iache hii, si pahala pake. Tukiwa man to man utaiulizia. Haya, twende mengine, nataka kwa faida ya wote.
Tukana tukana ovyo wenzangu, tukana tukana ovyo. Ramadhani unakuwa vipi?
Inaharibika. Mtukanaji, msemaji uongo, msengenyi, mgomvi, akifanya vitu hivi saumu imefanya nini? Yaani nikwambieni lugha fupi, haitakiwi mtu akasirike. Ni vitu vinaharibu saumu. Ile hasira pia zenyewe hazitakiwi. Ina maana saumu ni kulia, ni kitivo, ni chuo. Tumekuja kujifunza uchamungu, umeelewa eh? Kwamba uweze kujicontrol ile mijazba jazba yako. Unajua Hasira zinaletwa na Ibilisi. Ibilisi kashafungwa na Ramadhani hii nzima, unakasirika nini sasa? Unakasirika nini? Kwa hiyo itakiwa tushuke chini, tusiwe tunakasirika, tusiwe tunahamaki, tusihamaki hamaki, ha? Tusihamaki hasa hapo ndani hapo Wizara Dakhilia, kwa mke na mume hapo pia jitahidini tusihamakiane hamakiane. Naam Sheikh.
Swali langu, mswaki, tuambia mswaki kabla ya udhu na daraja 70. Vipi katika Ramadhani?
Umesikia? Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laula nashuka ala ummati, nisingeona mashaka juu ya umma, la amartuhum bisiwaki ma kulli ludhu au likulli sala. Hadithi imekuja mara mbili. Ilikuwa mtu kupiga mswaki ilikuwa iwe faradhi kila ukitaka kuchukua udhu au kila ukisali. Kwa hiyo mswaki una daraja kubwa sana. Sasa hapa nisikilizeni, Kuna kitu muhimu sana kinapatikana kwa sababu ya kufunga. Nabii Musa alayhi salam wakati ameenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu alifunga siku 30 nzima bila kufuturu. Umeelewana vizuri? Na hii ni saumu ya mitume. Hata mtume alikuwa akifunga siku 6, siku 7 bila kufuturu. Na hata masahaba wakataka kuiga mtume, mbona we tuwasil, mbona unaunganisha na sisi tuunganishe? Akawaambia, asa nani yupo kama mimi? Asa nani yupo kama mimi? Kwa sababu mimi mwenzenu Mwenyezi Mungu usiku ananilisha na ananinywesha. Na hadithi ilikuwepo hapa hapa, lakini ndo tushafunga. Masahaba walijaribu jambo hilo, walichemka. Mtume akamwambia, mtaka kuniigiza? Haya, twende. Siku mbili tu anatetemeka, lakini mtume wala hana shida. Nabii Musa wakati anafunga, ilivyofika siku ya 28 hesabu zake aje kuongea na Mola wake, akaona da, mdomo mchungu sasa. Akachukua kipande cha mswaki akasukutua. Basi Mungu akamwambia, wala halufu fami saimi atyaba indi min rihil miski, hiyo harufu wewe ulioiona mbaya wewe, mimi napenda naridhika nayo kuliko hata perfume. Sasa naitaka ushaitoa. Ikabidi Nabii Musa aongeze siku 10 za kufunga. Sasa hapa kuna harufu, tutaingia wafungaji kwenye pepo inaitwa Rayani. Mungu atupeleke katika pepo ya Rayani. La yadkhulu ahadan illa saimuna, haingii mwingine marufuku ila watu wanaofunga tu. Watu wataulizwa aina saimuna, wako wapi waliokuwa wakifunga? Ile ndio pepo yao. Sasa wakiingia mle, ile wakisema tu, bwana Nasoro vipi, kwema, mkazuzu, wakiongea hivyo, basi inatoka harufu nzuri mdomoni. Malaika wasema, chakula gani hatujai kusikia? Ambia sio chakula wala nini, ni ule mdomo wa Fadhili, ile harufu kali iliyokuwa ikitoka wakati amefunga, Mungu akaibadilisha imekuwa nzuri. Lakini narudia, hii harufu ni nzuri kwa Mungu, sio kwa wenzio. Tumeelewana vizuri? Ina maana sasa tukiamka asubuhi, ulimi ndo unaopokea chakula na ulimi ndo unaoweka takataka. Kwa hiyo mtu akiamka asubuhi asisugue meno tu akajua ndo anatoa harufu mdomoni, hapana. Asugue ulimi ule mswaki wake, alafu akishasugua ulimi pale ile asubuhi, ile alfajiri ile, kisha baada ya hapo asubiri ile harufu ya mfungaji inatoka tumboni humo. Sasa hii harufu kwa sababu ni mali zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ishu ya udhu, akasema asbighil udhu wa khallil baina al-asabi' wa balligh fil istinshaq. Akasema mkichukua udhu muupambe udhu, mwatulie kwenye vidole, kwenye ndevu, lakini akasema waballigh fil istinshaq, Maji pandisheni kooni mpaka puani, ile walmadhmadha. Ukisema tamadhmidh ni ile mchupo wa mashavu, ile ndo madhmadha ile. Safisheni kote. Kwa hiyo ukisukutua kwenda kooni udhu kinatakiwa hivi, lazima kote usafishe. Mungu anapenda watu wakiingia ndani ya sala wasafi wa kila kitu. Lakini Mtume akaongeza istithna, illa antakuna saiman, mkiwa mmefunga marufuku. Kwa hiyo hata msaki si pahala pake mchana ule wa saumu, kwa sababu kwanza utakuwa unaondosha ukali wa ile harufu, unaupunguza. Kwa hiyo anasema itakiwa tu kidogo kama kusukutua, na unaweza ukapata pancha hapo hapo kwamba mpandisha maji kooni, imepita funda ya maji hapa, ukawa tayari ushaharibu somo yako. Kwa hiyo vile vile kidogo tu hivi, Sheikh Yusuf, usiwe mtu kila sana jiswaki lako tu, hii harufu nayo ni aula. Na Mtume ndo kasema mtakapokuwa mmefunga msiwe watundu sana katika kusafisha midomo na makoo kwa ajili ya harufu hiyo. Swali jingine la mwisho sasa. Swali la mwisho, naam.
Jana nimemsikia Shamili kauliza kuhusu Qur'ani, kuna baadhi ya sura zimeshuka Maka na baadhi ya sura zimeshuka Madina, hapo inakuwa vipi?
Swali la jana la Shamiri tulilijibu jioni ile kwamba baadhi ya sura zimeshuka Maka na nyingine zimeshuka Madina. Ni kweli. Na unajua zama hizo hakukuwa na kompyuta, mambo ya kumbukumbu ya namna kama hii. Haya yote tunayasoma walihifadhi watu vichwani. Kwa hiyo kuna pahala pengine mtu ana kitu cha maana lakini amekufa nacho hajawaeleza watu, au mwingine amepata jambo la maana lakini thika yake ya hifdhi si nzuri. Kwa hiyo kuna baadhi jambo hili wana wasiwasi nalo, hii imeshuka Maka au Madina, lakini si imeteremka, basi tuijalie ina tofauti. Kwa hiyo namna kama hiyo, yani ni habari hii. Habari nimeisema mimi, baada ya kuisema mimi kaichukua Huseni, kaichukua Fadhili, kaichukua Subira, afu kila mmoja akaelewa kwa mkanganyiko wake. Labda njia nyingine nikuambieni kitu kimoja. Sababu za ikhtilafu, ikhtilafu ina mambo mengi, lakini kinachosababisha ikhtilafu, kwa sababu sisi laqad jina min ashkali mutanawwi'an, tumekuja na material ya maumbile tofauti, uelewa tofauti, hatuko na uelewa mmoja. Mwalimu ni huyu, lakini fahamu zikaja tofauti. Haya mfano masala ya udhu. Udhu si mnaujua? Udhu ndo mambo ya fiqhi. Abdallah bin Umar mwalimu wake ni nani jamanini? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdallah bin Umar mwalimu wake ni nani? Lakini fiki zao zimetofautiana kweli kweli, lakini mwalimu mmoja. So kila mmoja ana uelewa wake. Angalia Abdallah bin Umar anasema ukinawa utie maji mpaka ndani ya macho, kamsoma Mtume. Abdallah bin Abbas anasema unanawa hivi tu. Abdallah bin Umar atoa fatwa madenda ya toto najisi bwana, ukiwa umeswali usiaguse. Lakini Abdallah bin Abbas anasema watoto maua yetu bwana, haina shida. Lakini wote elimu yao ni wapi? Ikhtilafu inakuja hivi. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona katika hadithi jana akisali kabbara, akipiga takbira, tukaoneshwa mifano mikono yake hadhu wa mankibaihi, kuweka na Allahu akbar. Sikilizeni hapa. Kwa hiyo hapa tumemwona Mtume hivi, kisha tukaona rukuu yake. Mtume alivyoenda rukuu, kana la yushkhis rasahu wala yusawi, alikuwa hainami sana wala hanyanyuki, yani alikuwa hivi kanyooka. Kwa hiyo Mtume akatuambia ukitakbiri ni hivi, kisha ukishatoka hapo alikuwa akija akitanua vidole vyake kwenye magoti akiinama vile. Kisha baada ya pale tunaenda kuitidali. Itidali, katika itidali akasema Mtume salama, katika itidali rudi pale ulipotoka. Umeona shughuli hiyo sasa. Sasa ndio nyie masahaba, ndio nyie nani? Masahaba. Mfano huo. Na kuambieni haya, tunasali hapa, sisi sijaanza kuswali, mikono iko wapi?
Mikono iko wapi? Umeona vitu hivi. Haya, tunaanza stage ya kwanza, Allahu Akbar. Sawa eh? Stage ya pili, Allahu Akbar. Sasa nikifika hapa nakwambia rudi pale ulipotoka. Sasa nilipotoka ni wapi? Ni hapa tena hivi au ni hapa? Umeona huo mziki? Niambieni nilipotoka ni wapi? Nataka kauli. Naanza tena. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nataka kurudi itidali, nirudi nilikotoka. Hapa mikono napeleka wapi sasa?
Kifuani.
Kwa hiyo nafunga tena mara ya pili. Hapa ndo nilipotoka. Mimi naona nilianziaga hapa,
Hapo nje ya swala.
Hapana. Pale kifuani.
lakini hapa ndo nilipotoka sasa.
Hapo ndio nje ya swala.
Hapo bado.
Waliotoka kwenye swala.
Sasa nikuulize swali, wewe ukirudigi unakuja kifuani?
Sometimes.
Achana na hiyo, unanzingua. Nakupa mfano mwingine, sikiliza. Nakupa mfano mwingine na mkubaliane hivyo hivyo. Mimi nimetoka hapa Buguruni Rozana, ngoja akakuuze. Natoka hapa Buguruni Rozana, tumeshaelewana vizuri? Nijibuni ili swali. Wakati natoka Buguruni Rozana naenda zangu Kariakoo. Nilipofika pale Kariakoo nikakuta kuna, umeshafahamu vizuri, geti la migration. Nilipofika pale nikagonga, nataka kuvuka Kigamboni, yani Kigamboni sharti passport. Umeelewa vizuri? Nimetokea Buguruni hapa nikaenda Kariakoo nikagonga pale getini migration, sawa. Sasa naenda zangu Kigamboni, nilipofika pale posta nikakutana na askari. Yule askari neno lake ni hili, kaambia ustazi, rudi ulikotoka. Narudi wapi nilikotoka? Nataka kauli moja. Narudi Buguruni Rozana au narudi wapi?
Kariakoo.
Sitaki maelezo, nataka jibu. Upande huu narudi wapi? Upande huu narudi wapi?
Hapa kuna issue hapa, issue ya documents. Documents inaonekana inaandikwa sio huko mwanzo au kati.
Sasa mimi sitaki sababu, mimi nitaka jawabu.
Lazima muelewe askari anamaanisha nini.
Lazima leo askari anataka nini?
Bado hamjanipa jawabu. Narudia tena, mimi nimetoka Buguruni, naanza safari yangu, lengo langu Kigamboni. Kufika Kariakoo, kumbe kuna utaratibu wa kugonga pale, nikagongewa. Sasa naanza kwenda zangu posta niende Kigamboni, nakutana na mjeda, ambia ustazi, rudi ulikotoka. Nilikotoka ni wapi?
Wewe umetoka Buguruni.
Kariakoo.
Msiniambie mimi, nyie ndo muelewane kwanza. Nipeni kauli moja na hesabu mpaka tatu, wote mnanipa jibu hili kwamba nimetokea Kariakoo au nimetokea Buguruni. Nataka kauli moja. Moja, mbili, tatu. Narudi wapi?
Kariakoo.
Umeelewa hapo eh? Hiyo ndo maana ya ikhtilafu. Yaani hapa hamuelewani mpaka kiyama. Umeelewa maana ya kutofautiana? Uelewa tu. Baki kila mmoja anajiongeza, kwa sababu mwingine anasema kwanza itakiwa umuelewe askari. Hiyo mambo ya kumuelewa askari hajaelezwa hapo. Umeona? Ndio kuamua kuweka mezani tuanze kuchakachua. Unajua maana ya ndani ya hii hadithi kwanza alikusudia nini? Unajua maana ya nje kwanza alifanya nini? Umeshafahamu vizuri? Sasa mwingine alichukulia ndani kwamba hapa kwanza ishu ni ile kugonga pale arudi pale, lakini hawa wengine huku wanachukulia ishu wanasema ni vipi? Ni ile juu juu tu alikotoka Buguruni. Umeshaanza. Kwa hiyo huyu anayesema alikotoka Buguruni kachukua juu tu, huyu anayesema pale Kariakoo kaamua kuchimbua chimbua. Hawa watu wawili wakituletea habari haiwezi kuwa moja. Sasa nyote nyinyi, nasema mfano nyinyi si ndo masahaba na masahabia, mimi si ndo mtume mfano eh? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mshaaminiwa. Kuna mtu yoyote ambaye hajanisikia nilichokisema mimi kama mtume mfano wake? Si mmenisikia? Sasa mbona hamwapi watu jibu moja? Unajua kwa nini?
Mungu ametuumba tuko tofauti, kwa hiyo pia uelewa uko. Mwalimu si mmoja au kuna Othman Michael wawili hapa? Sasa mbona mnaniletea majibu tofauti? Au mtaniambia umetuchanganya?
Sasa wasema kutoka kwenye rukuu rudi ulikotoka, utarudia wapi?
Ndio kama hivyo hivyo sasa. Umeelewa vizuri? Sasa ndio maana hapa
Kwenye kiamu cha hapa ama cha hivi? Rudi hapo. Hapo kutoka, sio ulimfungua wewe ukaenda zako chini ama hujafungua?
sasa umeona. Sasa kwa mfano huo ndo tunapata watu kundi mbili. Kwa hiyo kuna mtu unamkuta anafunga hapa na kuna mtu unamkuta anaachia. Sasa hapa hakuna kutukanwa, isipokuwa unampa mtu udhuru kwamba upeo wake umefikia hapa. Hakuna chizi kati yao, wote wamesoma. Yani vitu ndo viko vya sampuli hivyo. Basi ukiviona vitu hivi ndo vinaingia mpaka katika mambo ya mwezi hivyo hivyo, hamna issue ya kutukanana, uelewa tu. Umeshafahamu vizuri eh? Alafu ili uwe msikilizaji mzuri pia utoe nafasi ya kusikiliza wenzio pia na uheshimu zile rai zao. Tumeelewana vizuri eh? Wazungu wanasema don't complicate yourself, yaani usijikubali mwenyewe. Si unajua jicho linamuona alokuwa mbali, linamuona alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie nini? Litumie kioo. Kwa hiyo usijione imara sana, utavunjika. Baada ya kuyasema hayo, tumekoma hapa.